Mathayo
Katika kitabu cha Mathayo 11, Mathayo 11,
11, na ũrĩa ũgũkĩona agĩtũthomangĩre.
na yule ambaye atapata atatusomea.
Mathayo 11:1.
Mathayo 11 mstari wa kwanza inasema ya kwamba ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kuwafundisha na kuhubiri katika mji wao. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumngojee mwingine?
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Mwathani aheo ũgoci.
Bwana asifiwe.
Cokera hau namba 2.
Haya, mstari wa pili. Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza. Mstari wa tatu. Wewe ndiye yule ajaye au tumgoje mwingine?
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Johana akĩigua maũndũ marĩa Jesũ arutanaga.
Yohana akasikia matendo ambayo Yesu alifundisha.
Arĩ njera Johana, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ kũu njera nĩaiguire Jesũ akĩrutana, nake agĩtũma arutwo ake, akĩmera mathiĩ makorie
Yohana alikuwa gerezani. Wakati alikuwa gerezani, alisikia Yesu akifundisha, naye akatuma wanafunzi wake akawaambia waende waulize
kana we nĩwe meragwo
ama yeye ndiye yule ambao wanaambiwa ama wangojee mwingine.
kana nĩ ũngĩ ũroka. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Ndiũĩ nĩ atĩa tũngiuga kana tũreciria, tondũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩaragio o mũthenya na kĩerũhaga o mũthenya.
Sijui unawaza aje, kwa sababu hili neno la Mungu linanena kila siku na inakuwa jipya kila siku.
Johana arĩ njera, ithuĩ tũtikoragwo njera, ithuĩ tũtikoragwo njera.
Yohana alikuwa gerezani. Sisi hatuyuko gerezani.
Mwathani atũgomanagia ena mũbango igũrũ ritũ.
Bwana anatukusanyisha akiwa na mpango juu yetu.
Reke tũikũrũke hau mbere
Tuteremke hapo mstari wa 4. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamlete Yohana. Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana anayeyasikia na kuyaona. Vipofu watapona, vipofu watapata kuona, viwete watakwenda, wenye ukoma watakaswa, viziwi watasikia, wafu watafufuka, na maskini watahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Bwana apewe sifa. Mwathani aroheo ũgoci.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo kanitha.
Bwana asifiwe.
Johana arĩ njera na nĩaiguire Jesũ akĩrutana,
Yohana alikuwa gerezani na alisikia Yesu akifundisha,
na hĩndĩ ĩrĩa athikagĩrĩria nĩendire kũbuata ũhoro ũcio.
na wakati alisikiza alitaka kufuata ile habari.
Akĩoya arutwo ake akĩmatũma kũrĩ Jesũ nĩgetha atĩtĩrithie kana we nĩwe marerĩtwo nĩ aroka kana harĩ ũngĩ ũroka.
Akachukua wanafunzi wake akawatuma kwa Yesu ili achunguze kama yeye ndiye anayekuja ama wangojee mwingine.
Ngai arotũteithia, Ngai arotũteithia.
Bwana si atusaidie. Bwana si atusaidie.
Jesũ akĩmwĩra, thiĩi mũkere Johana, timũndehere, thiĩi mũkere Johana maũndũ marĩa mwaigua na marĩa muona.
Naye Yesu akamwambia, endeni mniletee Yohana, endeni mwambie Yohana mambo ambayo mmesikia na mambo ambayo mmeyaona.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Makiumagara, no Jesũ akĩmera, inyuĩ nĩ muona itumumu ikĩhona, ona arĩa arwaru makĩhona, ona arĩa marĩ na thĩna magathĩnũrwo.
Wakatoka, naye Yesu akawaambia, nyinyi mmeona vipofu wakisikia na wagonjwa wakipona, na wale walio na shida, shida inaisha.
No gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa atarĩkoragwo na nganja na ũhoro wakwa niĩ.
Lakini heri ni yule ambaye hana shaka na neno langu mimi.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Arĩ na arĩ a Ithe witũ, gũkena-rĩ nĩ
Ndugu na dada zangu, heri Mũndũ ũcio nĩ mũrume,
Tondũ gũtirĩ hĩndĩ amenyanĩte na Ngai.
kwa sababu hajajuana na Mungu.
Kiugo gĩothe kĩandĩkĩtwo Bibilia ĩno
Neno ambalo limeandikika kwa Biblia imejaribiwa mara 7
kĩgeretio maita 7, na kĩandĩkĩtwo gĩa gũtuonereria njĩra ya gũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai.
na imeandikwa ikiwa njia ya kwenda mbinguni.
No mũndũ ũrĩa wĩkĩraga nganja,
Lakini anayekuwa na shaka,
tondũ kuona kiugo gĩkĩ kĩa Jesũ hĩndĩ ĩrĩa amacokeirie oigire kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũtekĩraga nganja ũhoro wakwa niĩ.
kwa sababu wakati aliwajibu alisema mtu heri ni yule ambaye hana shaka neno langu mimi.
Mwathani arotũteithia, Mwathani arotũteithia, tondũ ti wĩra wa tũhũ Jesũ kwambwo mũtharaba-inĩ na gwĩtĩkĩra gũkua mehia maitũ, arĩhe ngarama yothe nĩgetha tũkonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai.
Bwana na atusaidie. Si Bwana atusaidie, kwa sababu si kazi ya bure Yesu kutundikwa msalabani na kukubali kubeba dhambi zetu ili alipe deni yote, ili tuonekane katika ufalme wake.
Ti wĩra wa tũhũ.
Si kazi ya bure.
Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũtekĩraga nganja ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai.
Mtu heri ni yule hana shaka katika neno la Mungu.
Mwathani arogocwo, Mwathani aroheo ũgoci.
Bwana asifiwe. Si Bwana asifiwe.
Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũmenye muoroto ũrĩa twĩtĩtwo naguo
Si Bwana na atusaidie. Si Bwana na atusaidie, ili tujue mwito ambao tumeitwa nao
na ũrĩa kĩĩranĩro kĩa Ngai witũ atwĩrĩire, tondũ Ngai witũ ciugo iria atwĩrĩire
na tujue ahadi ambayo tumepewa, kwa sababu ahadi ambayo tumepewa
icio hatarĩ nganja nĩakahingia.
hiyo bila shaka yeye atatimiza.
Ona tuoneka maũndũ maikarĩte,
Hata tukiona ni kama muda umesonga,
ona tuoneka maũndũ marathiĩ atĩa, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tuĩka gweterera Ngai, tondũ nĩegũka na nĩekũhingia.
hata tuone mambo haendi vile tunavyotaka, ndugu na dada yangu, wewe ngojea tu Mungu, kwa sababu anakuja na anatimiza.
Tiga gwĩkĩrĩra nganja,
Na kukosa shaka,
tiga gwĩkĩrĩra nganja ũhoro ũyũ wa Ngai, tondũ ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku.
wacha kukuwa na shaka ili neno la Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Kuma rĩrĩa niĩ ndahonokire,
Tangu wakati mimi niliokoka, hata kama niliokoka jana, hata kama ni miaka imesonga, sijawahi ona huyu Mungu wangu ameniacha.
ona kana nĩ ira na kana nĩ hĩndĩ we, ndirĩ ndona ũyũ Ngai witũ andiganĩria. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ tũtwaranĩte nake thabarĩ njega.
Tumeandamana naye safari nzuri.
Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku.
Huyu Mungu ni mwaminifu.
Ndirĩ ndona ona rĩmwe agĩta kũnjĩtĩka
Sijaiona siku hata moja yeye nikimuita akose kunisikia, na pia ananitimizia.
nĩakahingĩria. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mahinda maya twĩnamo, arĩ na arĩ ithe witũ, maya mahinda twĩnamo maya matirenda itherũ, marenda mũndũ ũramenyana na Ngai kũna,
Wakati huu ambao tuko nao, ndugu na dada zangu, haya wakati nyakati ambao tuko si wakati wa mchezo. Inataka mtu ambaye anajuana na Mungu vizuri,
marenda mũndũ ũreka kwenda kwa Ngai, tondũ mahinda maya twĩnamo
mtu ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu wakati ambao tuko kuna uzito mwingi na iko na ukali mwingi,
nĩ marĩ na ũritũ mũingĩ, ona nĩ marĩ na ũrũrũ mũingĩ, no tondũ Ngai wa kwĩhokeka,
lakini kuna Mungu wa kuaminika.
ũyũ Ngai witũ, ona twamwĩhoka na twamwĩrekereria, mahinda no maritũhe kũrĩ arĩa mataramenyana na Ngai.
Huyu Mungu wetu sisi tukimwamini na tukimwachilia, wakati unaweza kuwa mgumu kwa wale ambao hawajuani na Mungu.
Mahinda no maritũhe kũrĩ arĩa marekĩra nganja ũhoro wa ũthamaki ũyũ wa Ngai, tondũ Ngai etagwo kuga na gwĩka.
Wakati unaweza kuwa mgumu kwa wale ambao wako na shaka katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Mungu anaitwa kusema na kutenda.
Ngai etagwo kuga na gwĩka, ndathanganagia.
Bwana ni kusema na kutenda, yeye hana shaka.
Ũyũ nĩ mwĩhokeku.
Huyu ni mwaminifu.
Rekei tũikare thĩinĩ wa Ngai, rekei tũikare kwa Ngai.
Na situkae kwa Mungu, na situkae kwa Mungu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Hakĩrĩ ũguo rĩ, nĩtwendeni nĩtũthiĩ thĩinĩ wa Efeso 6,
Ikiwa hivyo, atwende katika Waefeso 6 tuanzie 10.
twanjĩrĩria hau 10. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Na mwangeithia ithe wa Shiro, geithĩkai.
Na mpokee salamu za Baba Shiro, si mmpokee.
Bwana apewe sifa. Ndĩmwĩrire ndathiĩ kanitha na kwahoteka ndũgame ũmũthĩ nĩngũheana ngeithi ciaku.
Nilimwambia nimeenda kanisani na nikamwambia nikisimama nitapeana salamu zako.
Mũtikĩamũkĩre ngeithi.
Simpokee salamu. Katika Efeso 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wote na nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
Kinga.
Kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya jeshi ya pepo Wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tuendelee.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Endelea.
Basi simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani,
Ona twende twende mama Tigana.
na kama viatu vilivyofungwa miguuni mwenu, muwe tayari kutangaza injili ya amani.
Amen. Si Bwana apewe sifa.
Amen.
Si hiyo ndio neno la Mungu? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Hiyo ndio neno la Mungu.
Atĩ hakĩrĩ ũguo arĩ na gĩtĩo.
Ikiwa hivyo, ndugu na dada zangu, tukijua mahali ambapo tunaenda,
Twamenya kũrĩa tũthiaga, twathondeka ngwatanĩro njega na Ngai,
tukiwa ushirika mzuri na Mungu, yeye anasema hivi,
aroiga atĩrĩrĩ, tuoe indo ciothe cia Ngai witũ cia mbara.
tuchukue vitu zote za Mungu za vita.
Mwathani arogocwo, na nĩgetha tũhote gũtoria thũ itũ Caitani.
Bwana asifiwe. Ili tuweze kumshinda adui yetu shetani.
Mwathani arogocwo, Mwathani aroe ũgoci.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Cokera hau kĩrĩa 6, 7, 10, 11, 12, cokera 12.
Aturudie mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hii, juu ya jeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ tondũ kũhũrana gwitũ tũtirũaga na arĩa mena thakame na mwĩrĩ,
Kwa sababu kushindana kwetu, hatupigani na walio na damu na nyama,
no tũrũaga na maroho marĩa moru ma rĩera
lakini tunapigana na maroho ambayo ni mbaya yako hewani na katika ufalme wake.
na mahinya na mothamaki make. Mwathani aroe ũgoci, Mwathani aroe ũgoci.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ngai arotũteithia nĩgetha tũhote gũtoria.
Si Bwana na atusaidie ili tuweze kushinda.
No twĩyoire wega, twĩyohe wega indo cia Ngai witũ cia mbara, tondũ maũndũ no maingĩ marĩa tũrabatario kũrũa namo na ũrĩa tũtoretie.
Lazima tujifunge vizuri, tujifunge vizuri vitu za Mungu wetu ya vita, kwa sababu mambo ni mengi yale ambayo tunahitaji ni kupigana nayo. Anatutokea kama tumeshinda.
Mũini wa rwĩmbo ũngĩ aroigire atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, no tũngĩkorwo tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, tũkũmenya ngwatanĩro itũ na Ngai, ũrĩa tũratwarana na Ngai na ũrĩa tũrathiĩ tũgĩtoranagĩrio.
Mwimbaji mmoja aliimba akasema, sisi hatujui kushindwa ni nini. Sisi hatujui kushindwa ni nini. Na kama hatujui kushindwa ni nini, lazima tukuwe na ushirika mzuri na Mungu, vile tunapelekana na Mungu na vile tunaenda tukishinda.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mahinda maya mũrona kũiana ũguo,
Wakati mnaona hali si nzuri,
ndiũĩ kana mũndũ nĩ arakira ageciria,
hujui mtu anawaza nini, kwa sababu sisi ni kuitwa tumeitwa
tondũ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo tũrũe na maroho marĩa moru,
tupigane na maroho ambayo ni mbaya,
maũndũ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri.
mambo ambayo yanaendelea katika taifa.
Menya Ngai atũteithie, tondũ kwĩna nabathi yaku ya kũrũgama wĩ mbere ya Ngai
Mungu si atusaidie, kwa sababu kuna nafasi yako ya kusimama ukiwa mbele za Mungu na kumwambia Mungu, nataka nchi yetu ikae hivi.
na kwĩra Ngai ndĩrenda gũikare ũũ. Ngai ũyũ nĩ aiguaga tũngĩikara bũrũri wĩna thayũ.
Mungu wetu anasikia. Tukae nchi ambayo iko na amani.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Si Bwana asifiwe? Bwana asifiwe.
Mũrakira nĩkĩ na maũndũ marĩa mekuo?
Mnanyamaza kwa nini? Na mambo ambayo yako ni nyinyi mnafaa msimame.
Nĩ inyuĩ mũrabatara kũrũgama. Yes, yes.
Yes.
Kwa nini mnyamaze?
Niki murakira?
Mjielewe na tujue mahali tunaenda na ile vita tunaenda kupigana. Hatuendi kupigana na walio na nyama na mwili. Tunaenda kuhubiri Injili na kusimama na Yesu na kusema Mungu wetu anataka hii. Si Bwana apewe sifa. Kwani tulipitana wapi? Kwa nini mambo iharibike ukiwa? Kwa nini mambo iharibike nikiwa? Si Mungu atusaidie. Mwathani aroe ũgoci. Mwathani aroe ũgoci.
Bwana asifiwe.
No okorwo nĩ mũgwĩkĩra nganja,
Kama mtakuwa na shaka,
okorwo nĩ mũgwĩkĩra nganja, nĩ bũrũri nĩ ũgũikara ũrĩa ũkwenda.
kama utakuwa na shaka, nchi itakaa vile inataka.
Bwana apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe.
Mahinda marĩa Sodomu na Gomora gwathũkire,
Wakati Sodoma na Gomora kuliharibika,
nĩ harĩ mũndũ warũgamire akĩanjia kũũria Ngai ciũria,
kuna mtu alisimama na akaanza kumuuliza Mungu maswali.
akĩmũũria atĩrĩrĩ, Mwathani, tondũ nĩ ũgũthiĩ kũnina Sodomu,
Akamuuliza Swali, Bwana, kwa sababu unaenda kumaliza mji wa Sodoma, na kama Mungu kuna watu, Mungu unaweza maliza?
kũngĩkorwo kwĩna andũ athingu rĩ, Ngai no ũnine? Akĩmwĩra ndingĩnina, no gũtirĩ.
Akamwambia siwezi maliza, lakini hakuna.
Si Mungu atusaidie.
Ngai atusaidie.
Akĩũria ĩ mũngĩkorwo kwĩna andũ ona gũtirĩ,
Akauliza, na kama kuna watano wa sita? Hakuna, hakuna.
ona ũmwe gũtirĩ. So Mungu atusaidie.
Mungu na atusaidie.
Hebu tukijihesabu sisi wote,
Tũngĩtara ithuothe rĩ,
tusimame tukiwa mbele za Mungu, tumwambie Mungu wetu, Mungu wetu, utusamehe, uponye nchi yetu.
tũrũgame twĩ mbere ya Ngai, tũmwĩre Ngai witũ, Ngai witũ, ũtũrekere na ũhonie bũrũri witũ.
Ngai witũ ndangĩigua,
Kwani Mungu wetu hawezi sikia?
kwa sababu sisi tumekaa kadiri ya mapenzi yake.
Tondũ ithuĩ nĩtũikarĩte kũringana na wendo wa Ngai.
Kwa hivyo Mungu atusaidie.
Ngai atũteithie.
Ngai arotũiguĩra tha.
Si Mungu atuhurumie.
Tuoe indo ciothe cia Ngai cia mbara.
Tufunge silaha za vita.
Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Tuoe indo cia Ngai witũ ciothe cia mbara
Tuchukue silaha zote za vita
nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩno.
ili tuweze kupigana hii vita.
Tũtikũrũa na arĩa mena mwĩrĩ na thakame,
Hatupigani na walio na damu na nyama, lakini tupigane na roho ambayo ni chafu.
tũrũe na maroho marĩa moru. Ngai arohe ũgoci.
Si Bwana asifiwe.
Ngai witũ arotũteithia.
Si Bwana na atusaidie.
Twĩyũrie gĩtũmi gĩaku na niĩ kũhonoka nĩ kĩĩ?
Tujiulize, kwa nini ya mimi na wewe kuokolewa kwa sababu yake ni nini?
Ndamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kuma rĩrĩa niĩ Jesũ ahonokirie,
Nimewaambia hivi mimi, tangu wakati Yesu aliniokoa, sijaiona mimi Mungu ameniachilia.
ndirĩ ndona andiganĩirie. Ũcio nĩguo uma ũira wakwa.
Hiyo ndio ilikuwa ushuhuda wangu.
Ndikuona ona ũmũthĩ
Na sioni hata siku ya leo
ingĩikara kwenda-inĩ kwa Ngai ndangĩaga kũnjigua.
tukikaa katika mapenzi ya Mungu kama Mungu hawezi kutusikia.
Koguo tũngĩnyitana na wĩtĩkio ũmwe, tũrongorie Ngai wa igũrũ, maũndũ maya mũraigua, maũndũ maya tũrona, tũtingĩmona rĩngĩ.
Kwa hivyo tukishikana na imani tukiwa pamoja na tumtafute Mungu wa mbinguni, mambo ambayo mnayasikia, mambo ambayo tunayaona, hatuwezi yaona tena.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Mwathani agocwo.
Na niwaulize na munisamehe,
Ndĩmũrie na mũndekere.
vile vile tunakaa hivyo, unakaa na mtu wako, unakaa na yule mtu wenyu tuseme wenyu, yeah?
Ũguo.
Si kila mtu anakaa na mtu, si mtu anatoka anakaa na mwingine alitoka mbali, wengine wanatoka wapi? Wacheni niwaambie, wacheni tusikuwe na tashwishi na neno la Mungu. Tutie moto ya kujua Mungu atatusikia. Hii mambo tunaona tutayabadilisha katika jina la Yesu. Si Bwana apewe sifa. Si Bwana apewe sifa. Mwenye anajisikia Bwana apewe sifa. Kuna neno moja nilikuwa nafikiria wakati wa Gideoni, wakati mahinda marĩa Gideoni
Wakati Gideoni
atũmagwo nĩ Ngai gũthiĩ gũkũra Amidiani,
alikuwa anatumwa na Mungu aende akakute Wamidiani,
nĩagĩire na nganja,
alikuwa na shaka,
nĩagĩire na kĩ, na hĩndĩ ĩrĩa agĩire na nganja akĩmenya ũũ, nĩ harĩ harĩa athiaga, nĩ harĩ kũrĩa athiaga gũtuĩria ũhoro.
alipata shaka. Na wakati alipata shaka, akajua hivi, kuna mahali mimi naenda na kuna mahali naenda kuuliza.
Akĩrũgama mbere ya Ngai wake akĩmwĩra ũndũ ũyũ, niĩ nĩngũiga karũa harĩa nja
Akasimama mbele za Mungu wake, akamwambia jambo moja, mimi nitaweka ngozi pale nje
na guothe kũgĩe na ime,
na hapo kwingine kuote kupate umande,
na karũa kau gatikagĩe ime,
na hii ngozi isipate umande.
na ndakora gatarĩ na ime
Na nikikuta hii ngozi haina umande, nitajua Mungu wewe ndiye unanituma.
nĩngũmenya Ngai nĩwe ũrandũma. Ũguo nĩguo Ngai ekire.
Hivyo ndio Mungu alitenda.
Rũcinĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideoni akorire karũa gatirĩ kĩndũ,
Asubuhi Gideoni alikuta hiyo ngozi haina umande.
akĩmenya nĩngũgeria rĩngĩ,
Akajua nitajaribu tena.
akĩra Ngai, ndĩrenda atĩrĩrĩ, kũndũ guothe kwagĩa irega,
Akamwambia Mungu, nataka hivi sasa, najua kila mahali kupata umande,
no karũa gaka kagĩe.
lakini mahali kwingine kukosa umande, lakini hii ngozi ipate.
Ngai arotũteithia.
Bwana si atusaidie.
Sikutokee mtu,
Gũtikĩyumĩrie mũndũ,
sikutokee shujaa katika jina la Yesu, na sisi tusimame, tuungane, tuendelee
gũtikĩyumĩrie mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu, na ithuĩ tũrũgame Bwana asifiwe.
Tũtige kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainwo nĩ andũ arĩa mataramenyana na Ngai,
Tuache kuimba wimbo ambao inaimbwa na ulimwengu.
arĩa maroria ta Johana,
Wale ambao wako kama Yohana,
tondũ acio matoĩ Ngai me njera-inĩ.
kwa sababu wale hawamjui Mungu wako gerezani.
Maroria atĩrĩrĩ, ĩ ndeto ici ciaragio rĩ,
Wanaulizana hii maneno ambayo inanenwa hizi, kuna maneno ingine ambayo inanenwa itakuja ama ni haya.
ici rĩ, nĩ kũrĩ ingĩ igoka kana no ici? Na niĩ ngamera ngamera gũtirĩ.
Na mimi nawaambia kwamba hakuna.
Jesũ akuire rĩa kũigana, tũkĩrĩhĩrwo mathirĩ.
Yesu alikufa mara moja na tukalipiwa madeni.
Rekei tũtigaikare na andũ acio mena kũu.
Tusikae kama watu wa ulimwengu.
Mwathani arogocwo.
Bwana atusaidie.
Gideoni nĩ mwega mũno.
Gideon yeye ni mzuri sana.
Ikiuma rĩa Gideoni.
Sikutokee Gideoni.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Gideoni atokee.
Gideoni tu ajitokeze.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Reke ndĩmwĩre,
Wacheni niwaambie,
tũngĩrũgama wega
tukisimama vizuri
na tũmenye kũna Ngai ũrĩa tũhoyaga,
na tujue kweli Mungu ambaye tunamuomba,
na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩandĩkĩkĩte na gĩgatherio maita mũgwanja,
na hii neno imeandikika na kutakazwa mara 7, na tusimame na hili neno, Mungu lazima atimize.
tũrũgame mbere yake, Ngai no nginya ekũhingia. Bwana apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Si hata tukiambiwa kama hata leo tuambiwe hatutatoka mpaka Mungu ajidhihirishe wakati huu.
Ona tũngĩrwo tũtikũinũka nginya Ngai eyonanie.
Kwani kuna ubaya gani? Kwĩna ũru ũrĩkũ bũrũri witũ ũngĩhona?
Kwani kuna shida gani nchi yetu ikipona?
Bwana apewe sifa.
Mwathani arogocwo.
Tuoe indo cia Ngai witũ cia mbara,
Tuchukue vitu za Mungu za silaha, tupambane na hizi pepo haya ambayo yako hewani, na sisi tutokee na ushindi.
tũpambane na maroho maya moru maya ma rĩera-inĩ, na ithuĩ tumĩre tũrĩ atoria. Bwana apewe sifa.
Amen.
Gideoni andũ arĩa meharĩirie gũthiĩ nake,
Gideoni, watu ambao walikuwa wamejiandaa kwenda na yeye,
Ngai ameria nĩ aingĩ, aya nĩ aingĩ,
Mungu alisema hawa watu ni wengi, hawa ni wengi,
aya nĩngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka.
mimi nitakwambia vile utafanya.
Nĩkĩ gĩatũmire Ngai amwe nĩngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka?
Ni kwa nini Mungu akamwambia nitakwambia vile utafanya?
Tondũ Gideoni arĩ mũtheru arĩ mbere ya Ngai,
Kwa sababu Gideoni alikuwa mtakatifu akiwa mbele za Mungu.
akĩmera matware rũĩ
Akawaambia wapelekeni mtoni.
ũrĩa ũkũnyua maĩ ta ngui,
Yule ambaye atainama arambe maji kama umbwa.
ũcio acio nĩo ũgũthiĩ nao. Aya maramba kũiga indo thĩ,
Hawa ambao wanaweka vitu chini na wanakunywa maji na mkono.
thũ ĩngĩũka magĩkanjia kuoya indo mangĩkorwo maninĩtwo.
Adui akikuja, kabla waende wachukue vitu, watakuwa wamemalizwa.
Arĩa marathiĩ gũtuĩria gũkwĩragwo atĩa?
Wale ambao wanaenda kuchunguza kulikuwa kuna
Arĩa marora TV ĩkugaga atĩa?
wale ambao wanaangalia news leo kulikuwa nini?
Arĩa maratarania makebanga,
Wale ambao wanahesabu wanajipanga.
nĩ kazi ya bure.
Ũcio nĩ wĩra wa tũhũ.
Ngai arotũteithia.
Bwana na atusaidie.
Arĩa Ngai aheire Gideoni,
Vile Mungu aliambia Gideoni, Mungu akawatumia.
Ngai akĩmahũthĩra, mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ,
Walienda katika jina la Yesu na wakashinda wa Midiani.
magĩtoria Midiani. Ngai aroheo ũgoci.
Si Bwana asifiwe.
Si Mungu awabariki.
Ngai ndakĩmũrathime.